Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Dakika 90 zimetamatika ambapo Medeama anabanwa mbavu akiwa nyumbani na Yanga, sare ya bao 1-1, magoli yote yakifungwa kwenye kipindi cha kwanza, na katika kipindi cha pili tumeshuhudia ile goalless 0-0, hakuna timu ambayo iliona lango la mwenzake. Geoffrey Mwamnyanyi Mvinyo, tathmini fupi tu. Najua kesho tutapata nafasi ya kuchambua mchezo huu ndani ya U Live kwa upana wake, lakini kile ambacho kilitokea kwenye kipindi cha pili, timu zilikuwa bora zaidi kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili?
Tactically walicheza zaidi kimbinu kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ilikuwa mchezo ni wa wazi kwa kila timu na kila timu ingeweza kupata nafasi ya kufunga goli.
Ndio.
Mpira haukukaa katikati kabisa, mpira ulikuwa unachezwa kwenye maeneo ya 14 kwenye kila upande. Nafikiri hilo ndo limefanya mpaka mechi ionekane kuwa ya wazi, kwa sababu haukukaa sana kwenye eneo la katikati. Timu zote mbili zimeonekana zinapungua kwenye baadhi ya maeneo. Nafikiri Yanga wamejitahidi sana kuwazuia Medeama kwenye eneo la ushambuliaji, lakini Yanga wameangushwa na kutokuwa na washambuliaji ambao wangewasaidia viungo wao kumaliza huu mchezo.
Ndio.
Ilikuwa inawataka kumsubiri Pacome Zouzoua, ilikuwa inataka kumsubiri Yao Kouassi ndio afike kwenye eneo la hatari, wakati uwanjani kuna washambuliaji ambao kwa asili wao ndio jukumu lao la kuweza kulifanya. Kwa hiyo ni kama Yanga ilikuwa inatoka chini inaishia kwenye eneo la midfield, huku juu ni kama vile kulikuwa kumekufa. Medeama walikuwa wanatoka chini mpaka juu kwa usahihi kabisa, ila ubora wa mabeki wa Yanga ndio wamewafanya Medeama washindwe Medeama kufunga goli jingine la pili. Unaona jinsi ambavyo Jonathan Sowah alivyokuwa mwiba kwa walinzi wa Yanga, nguvu, kasi, uwezo wa kupiga chenga.
Nguvu.
Anachokosa ni mtu wa karibu ambaye anatoka kuja kumsaidia. Lakini eneo la katikati umeona bato ilikuwepo kwa kina Jean Orega pamoja na kina Ali Aucho, jinsi ambavyo Jean Orega pamoja na Pacome Zouzoua wa Ivory Coast wawili walikuwa wanakutana kwenye eneo hilo, wanajikuta kila mtu anaitembeza timu yake kadiri anavyojisikia. Kiukweli tumeangalia mchezo mzuri na haya matokeo ni fair kabisa.
Haya, tunapata picha gani pia lakini kwenye kundi sasa baada ya mechi ile ya kule Misri ama Cairo pale Misri, Ahli naye amebanwa mbavu akiwa nyumbani 0-0.
Kabla ya kuingia kwenye kipindi leo, nilikuwa pale kwa Faru pale kwenye kantini, kuna watu wakaniuliza unaonaje mechi ya Ahli na Belouizdad? Nikaambia timu zinazotoka kwenye ukanda mmoja hasa wa Afrika Kaskazini, inawezekana watu wakashangaa Ahli akashindwa kumfunga Belouizdad. Na binafsi nilikuwa naona kama vile mchezo mmoja ungetoa sare, mwingine kuna mtu angeshinda. Hayo ni matokeo ya kuonyesha ukubwa wa Champions League na hasa kwenye group stage. Tafsiri ya michezo ya leo ni kwamba Ahli anakuwa na point 5, alama 5. Belouizdad alama 4, Medeama alama 4, Young Africans alama 2.
Ndio.
Ukiangalia nature ya mashindano na mazingira ambayo timu zote zimebakiza michezo, unaangalia Yanga ana mchezo dhidi ya Belouizdad hapa. Kama Belouizdad kaenda kumbana Ahli nyumbani, tafsiri yake mchezo wa Yanga na Belouizdad hapa ni mgumu pia.
Ndio.
Yanga ana mchezo hapa na Medeama unaofuata.
Unaofuata.
Kwa jinsi ambavyo nimeona, nafikiri Yanga anaweza akapata matokeo dhidi ya Medeama hapa, anaweza akashinda hapa.
Anaweza kushinda.
Lakini Ahli anakwenda kwa Belouizdad.
Belouizdad.
Medeama anakwenda kwa Belouizdad. Tafsiri yake ni kwamba kama Belouizdad anaweza akimfunga Medeama anakuwa na alama 7, wakati Ahli atamuita Yanga nyumbani kwake, kwa maana ya kule mechi ya mwisho
Mechi ya mwisho hiyo. Au itakuwa ni ya mwisho eh?
itakuwa ni ya mwisho, kwa sababu tayari saizi hapa michezo mitatu imeshakamilika.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba Yanga atapaswa kutumia michezo miwili ya hapa nyumbani kumfunga Belouizdad, Medeama pamoja na Belouizdad.
Medeama, Belouizdad.
Akimfunga anakuwa na alama 8.
Ndio.
Sasa akimfunga akiwa na alama 8 na Medeama, amini Belouizdad akichukulia kila mtu ameshinda michezo yake ya nyumbani. Yaani Medeama akashinda, Belouizdad akashinda michezo yake miwili kamfunga Ahli, Akamfunga na Medeama, maanake anakuwa na alama 6, ukijumlisha na hizi anakuwa na alama 10. Ahly akishinda michezo yake miwili, kwa sababu Ahly hajaenda bado kwa nani, kwa Medeama. Unaona shughuli ilivyo, eh? Na Ahly na Medeama unaona daraja lilivyo la tofauti, ingawa ukiweka kwenye makaratasi unawapa zaidi Ahly hata kama wanacheza away. Kwa class ya Medeama na jinsi anavyocheza Ahly, unaweza kusema pengine wape Ahly au wape sare. Alama moja inakuwa na alama 6, alama 3 inakuwa ni alama 8. Yanga acheze na Ahly, Ahly kutoa sare, yani bado unaona kundi lina kila mtu anawezekana, lakini hasa hasa unaona Medeama, Ahly na Belouizdad wana nafasi kubwa kuliko Young Africans.
Haya, msikilizaji wa 107.3 UFM, tulikuwa nayo kuanzia pale majira ya saa 10 kamili jioni. Kesho panapo majaliwa tutaanza uchambuzi mapema tu hapa saa 9 kamili alasiri tutauchambua mchezo huo, lakini pia yale matukio yote ambayo yalikuwa yametokea kwenye CAF Champions League. Lakini kumbuka kesho majira ya saa 4 usiku Wydad wataikaribisha Simba, nao pia utakwenda kusikiliza hapa hapa kupitia UFM, ambapo kama nilivyokuambia tutaanza mapema kweli kweli kukujuza masuala mbalimbali ya kimichezo. Mwenyekiti Musa Kawambwa nilikuwa hapa na katibu Michael Hyera, Mvinyo Geoffrey Mwamnyanyi. Shukrani za dhati kwa wenzetu wote DJ White, DJ D White, lakini pia Crispin Hauli Kiberenge mkimbizaji na Peter Alfaxad, bila kumsahau Mvula Junior. Kazi nzuri leo, na basi tukutakia usiku mwema, endelea kula burudani hapa 107.3 UFM.
Kwa habari moto moto za kina, uchambuzi yake ndefu daima, hapa utapata unachostahili. Wewe ni sisi na sisi ni
Wenyeji Medeama akitangulia kwa mkwaju wa penalty kupitia kwa So, mchezaji ambaye Mwamnyanyi amekuwa akimchambua hapa mara kwa mara, lakini pia goli la Yanga likifungwa na Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye tumemchambua leo hii ndani ya U Live kama mchezaji bora pia wa Yanga kwa mwezi Novemba. Katibu Michael Hyera yupo hapa, lakini pia tunaye Geoffrey Mwamnyanyi Mvinyo. Jina langu ni Musa Kawambwa, niite mwenyekiti wa U Live, utakuwa hujakosea kabisa. Tuanze na wewe katibu Michael Hyera, katika dakika hizi 45 tunashuhudia Yanga wakitanguliwa, lakini ni nguvu, kasi ikionekana inatumika zaidi kwenye mchezo huu.
Yaani mechi ambayo ukiangalia unafurahishwa na kile ambacho kila timu inafanya. Sio mechi ambayo mmoja amekwenda tu kwa ajili ya kuzuia na mwingine amekwenda kwa ajili ya kushambulia. Ni mechi ambayo unaona huo mpishano wa wachezaji kwenye kiwanja. Timu A inavyotoka kwenye eneo lao kwenda kwenye eneo la timu B, unaona kuna hiyo flow ambayo kila mmoja anajaribu kuionyesha. Hakuna gap kwenye maeneo mengi, yani hakuna gap kubwa ambalo timu moja imeacha timu nyingine. Kwa mfano ukiangalia kwenye eneo la umiliki wa mpira unaona wanatofautiana kwa kiwango kidogo sana, 49.3 kwa 50.7. Unaweza kuona hiyo tofauti hapo. Kwenye shoot on target ni 1-2, Medeama 1, Yanga 2. Hauoni pia utofauti mkubwa. Fouls ambazo zimefanywa, Yanga amefanya 10, Medeama amefanya 5. Lakini ukiangalia kwenye maeneo ya pasi pia unaona pia pasi 113 kwa 125. Yani hauoni kama kuna mpishano mkubwa hivyo kwenye vitu vingi ambavyo vinatokea kiwanjani, na hiyo yote inapelekea mechi yenyewe kuwa ni mechi ambayo inabakia kuwa ni ya kasi zaidi, na pengine miongoni mwa kitu ambacho kinaifanya mechi kuwa hivyo ni aina ama tabia ambazo hizi timu zimekuwa zikicheza katika miaka hivi karibuni. Medeama kwa upande wao mara kadhaa tulikuwa naiangalia hapa kwenye tathmini ya kila siku tulikuwa naiangalia, ni timu ambayo inakupa picha kwamba ni watu ambao wanaweza akacheza mpira wa kasi, wanaweza pia akacheza kwa energy katika muda mwingi wa mechi kwa jinsi ambavyo inaendelea. Na tukaenda mbali pengine kuona labda kigezo cha Wastani wa umri wa wachezaji wao unapelekea wachezaji wengi kuwa na uwezo wa kukimbia kwenye maeneo mengi, lakini hata wachezaji pia ambao wana umri kidogo umesogea hawachezi kwenye nafasi ambazo zinawalazimisha wao kukimbia zaidi muda mwingi kwenye kiwanja, kwa sababu mmoja anacheza kwenye eneo la kiungo wa chini, mmoja anacheza kama mlinzi wa kati. Hawezi kusema kwamba watakimbia sana kwenye maeneo mengi, lakini wao watakuwa ni viongozi kwenye haya maeneo ambayo huwa wanacheza, lakini kuna maeneo ambayo watawatuma wachezaji kwenda kukimbia. Lakini kwa upande mwingine unaweza ukawa unaona jinsi ambavyo kwa mechi ambavyo inaendelea, unaweza kuona mpango wa MEDEAMA ni kuona jinsi gani ambavyo wanakuwa na kasi na ile technical, yani uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, kwa jinsi ambavyo wana uwezo wa kutumia miguu yao kwenye kuwavuruga walinzi wa timu pinzani, wanaipata hiyo faida.
Ndio.
Angalia jinsi ambavyo Yao Kouassi leo anapata tabu kwenye upande wake wa kuzuia. Amekutana na mtu ambaye anamuuliza maswali kwamba kweli unaweza kuzuia ama wewe unaweza kushambulia zaidi kuliko ya kazi yako ya msingi ambayo unaifanya. Mara nyingi anapofika kwenye eneo lake unaona jinsi ambavyo anamtesa kutokana na ule wepesi ambao yeye yuko nao. Ni mwepesi sana mguuni, anajua kumdanganya, yani kwamba naweza nikakudanganya kama naenda kushoto lakini nitarudi kulia na wewe huwezi ukatumia akili yako tena kurudi kunifuata, nitakuwa tayari nimeshaondoka. Ni moja kati ya changamoto ambayo inamkuta Yao Kouassi. Lakini kwenye maeneo mengine pia huyo Jonathan kwenye eneo la washambuliaji unamuona katika matumizi ya nguvu ambayo yuko nayo, ni mzuri hata pale ambapo unaenda kumfikia, mzuri pia kwenye kutunza huo mpira kwa jinsi ambavyo anacheza, kitu ambacho kinawapa wao faida kwenye dakika 45 na jinsi ambavyo kwa ujumla wake timu inacheza. Pengine imekuwa ni mechi ambayo kwa mwalimu Gamondi anaweza akawa anaendelea kufurahishwa na kile ambacho Pacome amekuwa akikifanya uwanjani. Ni mchezaji ambaye unamuona muda mwingi hata kama timu inakuwa off, yeye anakuwa bado anakuonesha kwamba mimi hii mechi mimi inanihusu zaidi. Anaonesha kitu cha tofauti. Anaweza akashuka chini kwenye kukaba akakupa asilimia ambazo zinatakiwa kwenye ile eneo. Akienda kwenye eneo la kushambulia anakupa option nyingi kwamba anaweza akapata mpira kwenye mazingira ambayo ni magumu, lakini bado akakupa kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ukiangalia imekuwa open, hakuna ile kwamba ni mzuiaji dhidi ya mshambuliaji, haijawa ya hivyo, na unaweza kuona pia kama inarudi hivi kwenye second half, sio ajabu kuona pia hata idadi ya magoli ikapatikana kwenye kipindi cha pili.
Sawa. Geoffrey Mwamnyanyi, eneo la katikati ya uwanja ambapo ipo Khalid Aucho na Max tuligusia pale, inaonekana ni eneo ambalo pia limesababisha faulu nyingi sana kutokana na kwamba wachezaji wengi wamekuwa wakifika pale kuweza kusaidia timu zote mbili. So far nani ameonekana amewin battle ile ya midfield?
Midfield leo mipira wanapogongania sio eneo la uwanja katikati pase, ila ni eneo la zoni ya 14.
Ndio.
Mahali ambapo mipira ya pili zile second balls zinaangukia. Sasa unajua second balls zina mambo mawili makubwa. Mosi ni umbali kati ya timu moja na timu nyingine una wachezaji wanapokuwepo wakati mpira unaanguka, lakini cha pili ni speed reaction ya wachezaji ambao wanakuwepo kwenye wakati huu kwenye eneo hilo kwa wakati huo, wanavyoweza kwenda kuwahi mpira. Ikitokea speed reaction zenu zinafanana, ujue lazima kuna fouls zitafanyaje, zitatokea.
Tatokea.
Ikitokea mmoja ana wini haraka mpira ule kabla ya mwingine hajauchukua, ujue mmoja anageuka, anageuza ghafla ufahamu wake kuwa ni kuzuia, mwingine anafikiria kushambulia. Kwa hiyo kinachotokea kwenye second ball zinazoanguka kwenye goli la Yanga, maanake fouls nyingi zimetokea kwenye hilo eneo goli la Yanga, ni ile 50 kwa 50, yani kwamba Yanga wanaona huu mpira tuna uwezo wa kuchukua sisi na MEDEAMA wanaona kama vile huu mpira tunatakiwa tuendelee kuumiliki sisi, ndio fouls zinatokea.
Ndio.
Umeona imetokea kwenye mpira ulioanguka wa pili wa Kibabage, amekutwa, nafikiri mimi kwangu ilikuwa ni red card, ilipaswa kuwa kadi nyekundu kwa fullback wa MEDEAMA.
Wa MEDEAMA.
Lakini vile vile umeona namna gani ambavyo nilikwambia Khalid Aucho kuna kipindi atalazimika kuwa anapata shida kwa sababu ya watu walionao anaocheza nao kwenye eneo la midfield, kwa maana ya Maxi pamoja na Pacome.
Ndio.
MEDEAMA Wanajaribu sana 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 kuwafanya mabeki wa Yanga wabakie kwenye eneo lao kwa kupitia Jonathan Sowah. Na ndio maana tuliongea mwanzoni tukasema uhatari wa Medeama watakushambulia kupitia pembeni na kupitia eneo la katikati. Penati ilikotokea ni mtu anakimbia kutoka pembeni anaingia kwenye nusu nafasi, na Dickson Job alishindwa kudhibiti ule mpira kwa sababu ulipigwa, ni tulisema mabeki wa Yanga wanashindwa ku